Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Naam, ndugu zangu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika dua yetu ya qurban al-ibili, kwa maana kafara au qurbanan ya ngamia imemalizika salama, alhamdulillahi rabbil alamin. Na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao walikuwa nasi katika maeneo ya dua. Alhamdulillah, tayari walikwisha gawiwa vipande vya nyama vitokanavyo na ngamia. Hii ni maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwako uliye katika ardhi ya mbali. Ndugu zangu mlio katika ardhi ya Zanzibar, ndugu zangu mlio katika ardhi ya Kenya, ndugu zangu mlio katika ardhi ya kadhalika katika ardhi ya Marekani, Uingereza, Australia, lakini kadhalika kwa wale ambao walio katika ardhi ya Oman, Qatar, lakini kadhalika katika ardhi ya South Africa, lakini kadhalika wale ambao walio katika ardhi ya Ufaransa na maeneo mengine mengi kabisa, ambao wao bila shaka walifanya jitihada za maksudi kabisa kuhakikisha nao wanakuwa sambamba nasi katika dua ya qurbana ya ngamia. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tayari tumekwisha andaa utaratibu maalum kwa ajili ya dawa yako ewe ndugu yangu ambaye ulikuwa uko mbali, ikiambatana na mifupa ya ngamia ambayo tayari imeunguzwa vizuri, likapatikana ramad kwa maana jivu lake, na baadhi ya dawa mujarabu zikachanganywa pamoja biidhnillah kwa ajili ya ibtalu sihri, kutegua tegua matego ya kichawi. Hii ni mujarabu sana biidhnillah. Wewe ambaye miguu inawaka moto sana na umeshiriki nasi katika dua ya kafara ya ngamia, hii ni mujarab kwa ajili yako. Fanya jitihada za maksudi kugharamia gharama ya utumaji wa mzigo wako ukufikie katika nchi au mahala ulipo, na tukupe utaratibu wa matumizi ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wewe ambaye umefungwa katika masala mazima ya riziki, imekuwa shida na tabu, labda ni kwa sababu ya vijicho vya kibinadamu au hasadi za wanadamu. Lakini wewe ambaye una maradhi katika mwili wako, mwili unawaka moto, miguu inawaka moto, tumbo linawaka moto, uvimbe ambao bila shaka ufahamiki katika duru za kidaktari, lakini kifua kubana sana, lakini kadhalika kuumwa sana na kichwa na mwili kupoteza utendaji wake, kwa maana kuchoka sana. Mjumuiko huu wa mifupa ya ngamia pamoja na dawa maalum ni mujarab sana kwa ajili yako. Fanya haraka kufanya gharama ya utumaji ili kadhalika hizi ziweze kufika hapo ulipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kwa yule ambaye amepigwa na nuksi za kila namna, akifanya kazi basi kazi yake inaharibika, akifanya biashara biashara yake inaharibika, lakini kadhalika akitafuta kazi hapati na akipata hadumu. Lakini kadhalika yule ambaye anachukiliwa sana, anachukiwa sana katika sehemu za kazi, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, baada ya dua ya kafara ya ngamia, sasa ni fursa yako kugharamia gharama ya usafirishaji wa hii dawa ili iweze kufika uitumie biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wewe ambaye maadui wamekuandama katika sehemu zako za kazi, maadui wameiandama nyumba yako, lakini kadhalika maadui wameiandama familia yako, maadui wameiandama ndoa yako pia, basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii ni mujarabu sana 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 sana, utendaji wake unashangaza hata kwako wewe ambaye umepewa sumu za kisihiri za kichawi ambazo zinakutafuna taratibu taratibu. Hii ni mujarab katika kumaliza na kuondosha sumu za kichawi ambazo ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Lakini kadhalika wewe ambaye bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala umekuwa ni mtu ambaye unafeli katika kila penye mafanikio, hii ni mujarab sana. Baada ya kuwa wewe umeshiriki nasi katika dua ya kafara ya ngamia, basi jitahidi Sana kufanya utaratibu wa kuweza kupatikana gharama ya usafirishaji ili kusafirishia mzigo wako upate, tukupe utaratibu uutumie, bila shaka makubwa yatakwenda kupatikana. Huu ni mjumuiko wa mifupa ya ngamia ambayo imeunguzwa vizuri likapatikana jivu lake na ikachanganywa na dawa maalum. Hii ni mujarabu sana katika kuondosha mashakili ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna mtu labda amebobea sana katika madawa ya kulevya, basi hii ni mujarab biidhnillah kumfanya aache kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hilo halitoshi, ewe ndugu yangu, pia itaambatana na mafuta ya ngamia, yaani utapata hii dawa maalum ambayo inatokana na mjumuiko wa mifupa ya ngamia iliyounguzwa, lakini kadhalika na utapata mafuta ya ngamia haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwako ni kufanya haraka hivi sasa ili kugharamia haraka zile gharama zinazohitajika popote ulipo kwa njia ya DHL zitakufikia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Gharamia sasa dawa zako ziweze kuja hapo ulipo ili uwe umekamilisha vema taratibu za dua ya kafara ya ngamia. Tunamshukuru Allah, waliopata nyama iliyoambatana na dawa sasa wanasema alhamdulillah. Waliokuwa miili yao mizito sasa imekuwa mepesi. Waliokuwa watu ambao hawalali kwa maumivu makali sasa wanalala vizuri. Waliokuwa ni watu waliolala vitandani sasa wanaanza kuchechemea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mazuri yapo mbele yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dawa ni sababu, mtendaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ifateni sana sababu, Allah atajaalia kupitia sababu ikasababishe sababu ya wewe kufikia ponyo na kufikia mafanikio katika yale uliyoyatilia nia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fanya sasa, wasiliana nasi tukupe utaratibu wa kuweza kuzipata dawa yako, na wewe tekeleza utaratibu huo haraka biidhnillah, mambo yaweze kwenda vizuri, kwa sababu watu ni mamia kwa maelfu ambao walishiriki nasi. Basi kadhalika na wewe fanya haraka ili uzipate zile za moto moto biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.